Mkandarasi Black General Company Limited aliyejenga mradi wa maji wa Galijembe katika mkoa wa Mbeya kwa gharama zaidi ya shilingi milioni 263 kati ya 299 ameingia matatani, na hii ni baada ya serikali kuagiza asakwe popote alipo akituhumiwa kutekeleza mradi huo bila ya kukamilisha. Maagizo hayo ya serikali yametolewa na naibu waziri wa maji na umwagiliaji Jumaa Aweso, ambaye ametoa siku 3 kwa halmashauri ya wilaya Mbeya kumtafuta mkandarasi huyo, huku pia akiagiza wahandisi watatu walioidhinisha malipo nao wasakwe kujibu tuhuma zinazowakabili. Kakuru Msimu ndiye mwenye taarifa ifuatayo.
Kulingana na mkataba, mradi wa maji safi Galijembe ulitakiwa kukamilika mwaka 2013. Imepita takriban miaka 5 sasa kuelekea mwaka wa 6, na wananchi wakiwa hawajapata maji kama ilivyokusudiwa.
Kwenye vituo alivyojenga ni karibu vituo vitatu tu ambavyo vinatoa maji na vingine havitoi maji kabisa.
Kwa hiyo nafikiri vitendo vya wakandarasi wa namna hii ambao inawezekana yuko hapa hapa nchini havikubaliki. Serikali inatoa pesa, kwa hiyo watu wa namna hii ambao hawakamilishi, na maana wanaigombanisha serikali na wananchi wao.
Katika taarifa yake, mhandisi wa maji wilaya Mbeya Vivian Mndorwa ameeleza kuwa mkandarasi huyo ametoweka ikiwa bado hajakamilisha mradi wake. Zaidi ya watu 4046 wangenufaika mara baada ya kukamilika kwake, lakini sasa ndoto hiyo imeyeyuka.
Fedha iliyotumika mpaka sasa ni milioni 263,182,263 na senti 33. Mheshimiwa Naibu Waziri, mradi huu mpaka sasa haujakamilika kwa sababu mkandarasi aliyepewa kazi hii alishindwa kukamilisha.
Baada ya kutoridhishwa na maelezo hayo, ndipo naibu waziri akatoa agizo kubwa zaidi, akisisitiza kuwa hakuna pesa ya serikali itakayopotea.
Na utekelezaji wa miradi ya maji inategemeana na fedha. Mradi huu ni wa kiasi cha shilingi milioni 299. Nimeshangaa kidogo kufika kuangalia hali ya tenki. Mimi ndo maana nilipanda mwenyewe. Hali ni mbaya sana. Hali ni mbaya kwa sababu swali ambalo nataka nijiulize, kama mradi wa milioni 299 mkandarasi analipwa 263, mradi haujakamilika, fedha hizi milioni 20 ngapi zinaweza zikamaliza mradi? Haiwezekani.
Hii ni mara ya pili kwa naibu waziri Aweso kufika katika halmashauri ya wilaya Mbeya, na mara zote amekuwa akipingana taarifa anayopewa na watendaji. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.